Wamereject the truth, watakuwa wanajipea imani, wanajipea moyo, yani wanajiongoa ongoa huko ndani. Hey, tubaki ndani ngugu na mangano tukae ndani usitoke, ukitoka nje utalambwa na moto oh, sijui ukitoka nje wale ni waasi, oh, sijui nini, utaenda ukae aje na watu wawili watatu, sijui tutafanya.
Tutengeneze ndani.
Lakini sasa tunaambiwa ya kwamba aje, tokeni katika hayo makanisa na ukubali kweli, kwa sababu you will never proclaim the truth ukiwa huko ndani. Sijui kama tuko pamoja, na ndio maana wewe ulikuwa unasema nitaenda niulize. You will never, huwezi pindua system. Hiyo ni system sasa. Sasa system ili uepukane ni kufanya nini? Toka nje. Haya, huyu ni mjumbe wa Mungu anasema, hii ni early writings eh? Si ati anataka hata mungeandika hizi vitu.
Which year?
Satan knows this. And angalia. Aha. Angalia excitement of this religious body that those who have rejected the truth may think that God is still working with them. He hopes to deceive the honest and lead them to think that God is still working for the churches. Atadanganya, shetani atadanganya wengi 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 ambao wako katika haya makanisa wadhani, wakuwe na dhana kwamba bado Mungu anafanya kazi pamoja na wao katika hayo makanisa. But the light will shine. Light will shine. Hii ni powerful information eh? Si hii ujumbe ni very powerful. Light will shine. Light ni nini? Yani
Mwangaza.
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 Nuru.
Mwangaza itaangaza.
Au mwanga. Mwanga.
Mwangaza itaangaza. Okay, mwanga itaangaza. Halafu nini itafanyika? And all who are honest.
Wale waaminifu
Nataka usikilize hapa. Nataka and all who are honest. Wale ambao ni waaminifu.
ni waaminifu,
Ehe. Will leave the fallen churches and will take their stand with the remnant. Hiyo ni kusema nini? Hao wenye ni honest wako kwa nominal Adventist na fallen churches.
watasimama nao,
Wakati nuru itaangaza kwao,
Watatoka
watawarudia
wataachana na yale makanisa na waungane na nani?
na remnant
wana matengenezo.
Katika proclaim the truth.
na wamasalio.
Sasa hebu niambie sasa, huyu naye anatuambia nini? Huyu Paul Semba anatuambia nini?
Huyu na yeye
Huyu anatuambia nini?
anatumia hiyo theolojia yake ya kumaliza, hajasoma Biblia imuongoze.
Hiyo ni theology, hiyo ni sumu, hiyo amelishwa naye. Sasa tunaambiwa watatoka na waungane na nani? Hebu nipatie Revelation.
Na masalio.
Hata kuna wenye wamesoma theory na wametoka, akina Pastor Temba.
Sasa hebu msomaji nipe Revelation 12 verses
Atemba ni kufutwa, walifutwa.
Walifutwa kwa nini?
17.
Kwa sababu ya.